Takuweko. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, nimeona leo nikuabudu, nimeona leo nikuabudu Baba. Baba, kwa wema wako, kwa baraka zako, nikuabudu. Nikuabudu. Bwana, nimetambua kuabudu. Kwa neema yako ninakuimbia, kwa baraka zako nimefanywa mwana wako, nimeona leo nikuabudu, nimeona leo nikuabudu Baba. Jina lako, jina lako, hakuna mwingine kama milele yote, hakuna atakaye. Haleluya. Na umenilinda, nasema asante, ukanilisha
Asante Yesu, haleluya.
nikimatabu, nimeona
Kuabudu wewe Yesu.
nikuabudu wewe, nimeona leo nikuabudu Baba. Baba yangu, unastahili kuabudiwa, Bwana unastahili kuheshimiwa. Milele yote ni wewe Bwana, milele yote ni wewe unatawala. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, Baba, hakuna mwingine. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Peke yako unanitosha. Bwana, uliyoyafanya kwa maisha yangu inaonyesha wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni rafiki mwema, wewe ni Baba, wewe ni Bwana wangu, hakuna mwingine. Bwana unastahili sifa, Bwana unatosha wewe, milele yote ndiwe Mungu, milele yote ndiwe Bwana, milele yote wewe unastahili.
Asante Yesu, asante Jehova, asante Elohim, asante Adonai, asante Jehova, asante Mungu mfalme wa mbingu na nchi.
Hakuna kama na wewe, hajawahi kuweko mwingine badala yako. Tukuzwa Jehova, tukuzwa Mungu mtukufu, tukuzwa Bwana wa majeshi.
Nguvu zako zinahitajika magharibi ya leo, uweza wako
Milele yote unatawala, milele yote unatosha. Asante kwa yote Bwana, hakuna kama na wewe, milele yote ndiwe Mungu.
unahitajika, nguvu zako e Bwana wa majeshi,
Asante kwa yote ambayo uko kwa maisha yetu, tukuzwa milele yote. Asante kwa wingi wa upendo wako, asante kwa wingi wa rehema zako, asante kwa kutufanya wana wako, asante kwa maana mkono wako uko hapo kwa ajili yetu.
katika jina la Yesu. Asante Yesu, haleluya. Asante Jehova, asante kimbilio, asante Bwana wa majeshi, haleluya,
Asante maana kila siku uko karibu yetu. Asante maana kamwe hujawahi kutuacha. Asante maana unatupenda kwa upendo wa kimaajabu.
kwa jina la Yesu,
Sifa kwako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Asante Bwana.
Ingalau vumbi na baridi.
Onesha upendo wenu kwa Mungu kwamba unampenda zaidi. Na pia watu wanaonesha moyo wa kupenda neno la Mungu, na hii ni baraka. Si kwamba tulikuja hapa na tukaleta watu wa kushangaza ama waimbaji wa kutoka mbali ndio wanaleta watu, lakini watu wanapenda neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, naye atakwenda kututendea kwa magharibi ya leo. Tusome kitabu cha Yohana sura 3 na mstari wake wa 16. Ni hapa ndiko kuna somo ya magharibi ya leo. Ingalau tutataja mashairi mengine, lakini ni vizuri kusoma hii. Wanaokuwa chini wasimame kuheshimu neno la Mungu. Yohana 3 mstari wake wa 16. Nafurahia hata wale wa Kristo kule juu wako wanatii. Kanisa la juu mpigie Yesu makofi kule. Kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen. Kaa chini. Magharibi ya leo nitafundisha maneno ya imani ya misingi ya Kikristo. Na ukinitega masikio vizuri, Roho Mtakatifu ataongea na wewe kwa namna ya kipekee. Kwa sababu najua miongoni mwetu mna wengi ambao ni Wakristo, lakini pia mna wale ambao hawajajua kwa nini tumemwamini na kazi gani ambao Kristo amekuja kufanya kwa maisha yetu. Sote hatukusanyiki hapa kwa jina la Tikiko ama kwa jina la mtu fulani. Tunakusanyika hapa kwa jina la Kristo. Ni yeye aliyeshinda tena apate kushinda. Somo ya magharibi leo inasema sababu 7 iliyofanya Kristo akuje katika mwili ili auokoe ulimwengu. Sababu 7 iliyofanya Kristo avae mwili ili kwamba akuje kuokoa ulimwengu. Biblia iko nasema kwamba roho inayokataa kwamba Kristo akuja katika mwili ni roho ya mpinga Kristo ama ni roho ya manabii wa uongo. Kwa hiyo Kristo si mwili, lakini Kristo alivaa mwili na vilikuwa visababu vilivyomtuma anakuja duniani. Yesu hajatoka mbinguni kuja kutazama ulimwengu kwa sababu ni yeye aliifanya. Yesu hajatoka mbinguni kuja kwenye harusi hapa duniani. Yote yale yalikuwa kawaida kwake. Lakini kulikuwa malengo ya msingi sana iliyomfanya mfalme mzima aliyeabudiwa na malaika usiku na mchana akubali kuacha mbingu na kuja hapa kuishi maisha ya kawaida, tena maisha yenye dharau nyingi sana, maisha ya mashutumu, maisha ya kutukanwa usiku na mchana, kiasi kwamba wakaamua kumuua. Akakubali madharau ya kila mtu kwa sababu afikie malengo haya. Lengo ya kwanza, Kristo alikuja kuhitimisha ama kutimiza fasi watu na manabii wa Agano la Kale waliposhindia. Utakubaliana nami kwamba wote waliokuja mbele ya Kristo hakuna mtu aliyefaulu 100%. Watumishi wa Mungu wa Agano la Kale na manabii wa Agano la Kale wengi walijianza vizuri, wakajitahidi vizuri, lakini mwisho wao palikuwa matatizo. Tukianza kwa Noa.
Alifanya kazi vizuri na akaijenga safina wakati ya gharika, na watu 8 wakaokolewa. Lakini mwisho ya gharika Noa akalewa mvinyo, akalewa pombe mpaka akabaki wazi mtupu, na ni mwanzo ya kulaani jamaa ya watoto wake. Na Kristo akaona kwamba Noa alikuja na safina, ikaomba Kristo asikuje na safina, lakini yeye akuje kama safina ya kweli, kwa sababu safina ilikuwa na tundu kwa mbavu yake, na Kristo kama safina ilibidi naye atobolewe tundu kwa mbavu yake. Safina ilitua juu ya mlima wa Ararati na ikamalizia mwendo pale, na ikabidi pia Kristo kama safina ya kweli atue juu ya mlima wa Goligota amalizie safari yake pale. Safina mlitoka njiwa na ikaenda, na ikabidi pia Yesu alipokuwa Yordani njiwa ikashuka, si tu juu ya mwanadamu, lakini juu ya safina ya kweli ambaye ni Kristo Yesu. Safina haikuzama juu ya maji, na Kristo naye alipotembea juu ya maji hakuzama, kwa sababu ni yeye safina ya kweli. Ndio maana alisema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, na lolote mnaloliomba mtalipata. Kwa hiyo sisi hatuko kwa safina ya Noa, lakini tuko ndani ya safina ambayo ni Kristo Yesu. Safina ya Noa simba waliingia na chui waliingia, lakini hawakukulana. Na ndani ya Kristo mna watu wakali, mna watu wapole, mna makabila yote, lakini hatuwezi kulana kwa sababu tuko ndani ya Kristo ambaye ni safina ya kweli. Kwa hiyo Kristo hakukuja na safina, lakini Kristo alikuja kama safina ya kweli. Na wakati wa kihama, wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, safina ya Noa ilipanda na maji, lakini safina ya Kristo ambayo ni kanisa, tutapanda na nguvu za Roho Mtakatifu mpaka kwenda juu kumlaki Yesu mawinguni. Yesu alikuja kuhitimisha kazi zao. Nabii mwingine mkubwa sana anaitwa Musa. Biblia inasema Israeli waliona hakuna nabii mwingine kama Musa, kwa sababu Musa ni nabii mkubwa. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 9-10. Na wakajua kwamba Musa ni nabii. Ikabidi Yesu akuje kama Musa, lakini afanye miujiza iliyo zaidi ya Musa. Utakumbuka kwamba muujiza wa kwanza wa Musa aligeuza maji kuwa mvinyo, ilibidi pia Kristo aligeuza maji kuwa damu, ilibidi pia Kristo aigeuze maji kuwa mvinyo. Musa mbele ya bahari ya Shamu alihitaji njia, akaipasua bahari ikafunguka na watu wakapita. Lakini Yesu mbele ya bahari ya Shamu wala mbele ya bahari ya Galilaya, Yesu hakuhitaji njia. Yeye alitembea juu ya bahari ili aambie wanadamu kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima wa milele, sihitaji njia. Musa alipokwenda milimani kwa sababu ya hasira alipasua amri 10 ya Mungu, lakini Yesu alipotoka iko pale Goligota, ingalao machungu yake hakupasula neema, alipasua pazia ya hekalu ili mimi na wewe tupate kuingia kwenye wokovu. Wakati ile Musa aliposirika, Biblia inasema ulongo ulipasuka na ukameza Kora na Dathani, lakini kifo cha Yesu msalabani ilipasua udongo, makaburi kapasuka yote na watakatifu wakatoka, kwa sababu Yesu iko zaidi ya Musa. Ndio maana watu wa Naini walisema nabii mkubwa amefika kwetu. Kwa nini Yesu ni nabii mkubwa? Kwa maana kila nabii aliyetabiri alikuwa anasema asema Bwana wa majeshi, lakini Yesu alikuwa anasema amen, amen, mimi ninawaambia. Manabii wote walitabiri, lakini Yesu yeye alikuwa anatabiri na anatimiza ahadi ya unabii. Kwa sababu ya hii, Kristo Yesu ni nabii mkubwa. Nabii mwingine ambaye alishangaza Israeli anaitwa Eliya. Ili kwamba apige manabii wa Baali ilibidi apande kwa mlima wa Karmeli, na Yesu naye ili kwamba aangushe Ibilisi ilibidi naye apande Goligota. Maandiko nasema Eliya alipotoka pale akausegemea mti wa mretemu na akasema imekwisha. Lakini baada ya kusegemea mti wa mretemu ilibidi tena Eliya amege mkate, na Kristo naye alisegemea mti ambao ni msalaba akasema imekwisha, na baada ya kusegemea msalaba tena alimega mkate. Wayahudi wakafanya ujinga. Weka mkono juu kama uko hapa pamoja nami. Wayahudi wakafanya ujinga na Waroma. Maandiko nasema akawaambia nina kiu, wakamletea sifongo inayojaa siki, Wakazani wanamtesa, wakafikiri wanamsumbua, wakasahau kwamba mkitabu cha Rutu sura 2 mstari wa 14 maandiko nasema kama mkate hautakuwa na chachu, walikuwa wanaiweka ndani ya siki ili mkate usisiku mingi. Ilibidi pia Kristo ambaye ni mkate wa uzima apokee siki na ikunywe ili yeye mkate asiwe na chachu na asioze pale kaburini. Ndio maana baada ya kuipokea akasema imekwisha. Wote ambao walitokea kwa mbele walishindwa kazi, lakini Kristo aliyefika kwa mwisho akasema mambo yote imekwisha. Sababu ya kwanza ya kuja kwa Yesu ni kuhitimisha kazi za manabii na watumishi wa Agano la Kale. Fasi Abrahamu alishindwa, Kristo aliweza. Sababu sina muda wa kufasiria. Wote waliotokea walikuja kama watamfanana, lakini mwisho walishindwa. Sababu ya pili ya kuja kwa Kristo ni kukamilisha kazi ya ukuhani. Waebrania sura 7 mstari wa kwanza ukishuka chini utasoma vizuri. Kuna nafasi Kristo aliitwa nabii mkubwa, na pia kuna nafasi Kristo anaitwa kuhani mkubwa, mfano ya Melkisedeki. Agano la Kale mtu angefanya dhambi, ilibidi apeleke njiwa, ilibidi apeleke kondoo, na pasipo njiwa na kondoo toba na msamaha haukukua. Na hata hivi njiwa wala kondoo haikuondoa dhambi, lakini ilifunika dhambi. Ilibidi mbuzi ya Azazeli ipate kutolewa. Na fikiria kipindi hiki masikini wote walikuwa kwenye dhambi, kwa sababu njiwa watoshe wapi na kondoo watoshe wapi? Kristo akaona kwamba itakuwa matatizo, ndio maana akasema roho ya Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiri masikini habari njema. Mimi na wewe ambao tulikuwa hatuna uwezo wa kupata njiwa na ng'ombe na kondoo, Roho akampaka mafuta ili kwamba atuletee msamaha wa kweli. Basi Kristo mwenyewe akajifanya kuhani, tena akajifanya sadaka. Kwa nini Yesu alijifanya kuhani? Kwa sababu alikuwa na mamlaka ya kumwambia mtu wende zako, dhambi zako zinasamehewa. Kwa nini Kristo alikuwa sadaka? Kwa maana kondoo haingelichinjwa kama ina kilema, ilibidi ipite kwa kuhani mkubwa aone kwamba ina kilema. Na Kristo kama kondoo ya kuondoa dhambi mbele ya kwenda Goligota, ilibidi naye apite kwa Pilato aone kwamba ana kilema. Na Pilato alipomwona akasema, sioni makosa kwa mtu huyu. Kwa sababu Yesu hana makosa, manake ni kondoo ambao haina kilema, atakayekuja hapana kufunika dhambi, lakini kuondoa dhambi za ulimwengu. Hivi hata leo ukitubu dhambi zako zote, Kristo yuko pale juu akusamehe. Na maandiko nasema walimletea mwanamke kahaba aliyekuwa na zini, na watu walikuwa na majiwe kwa mikono yao, wakamwambia Kristo, huyu mwanamke amezini, na sheria inasema anayezini apigwe mawe. Walifanya makosa, wangimuua na wayafika mbele ya Yesu, lakini walipofika mbele ya Yesu, Yesu akaelewa mwanamke ana lazima ya kupigwa mawe, iko na lazima mimi jiwe ya uzima nimwangukie na nimpatie uzima. Adui zako wangelikuwa na hujajua Yesu, wangelikuwa na uyafika kwa hii mkutano, lakini vile uko mbele ya Yesu hapa, kufa hautakufa tena, lakini uzima utakuangukia. Ndipo Kristo akaandika chini na akasema, yule ambaye hana dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumhukumu. Wote wakatupa mawe, wakaanza kurudia. Walikuja umati sana, walifikiri kwamba wanampeleka kahaba kwenda kukufa, kumbe wanatabiri kumsindikiza muya kwa bwana yake, kwa maana muya aendake yeye peke anasindikiziwaka na watu wengine. Adui ya mateso yako wako wanakuingiza kwenye muujiza wako na kufika kwenye haungelifikaka. Hakuna mtu aseme amen. Ile kazi ya ukuhani aliyehitimisha ni Kristo Yesu. Na hii ndio sababu Yesu hakuzaliwa ndani ya jamaa ya Lawi. Angezaliwa mjamaa ya Lawi, mimi na wewe hatungelikuwa makuhani. Akazaliwa muuzao wa Yuda ili atupatie na sisi ukuhani, na sasa sisi ni makuhani wa usultani ya Kristo Yesu.
Mamlaka tunayo ya kumsamehe mtu dhambi, kwa maana Kristo kuhani mkubwa yuko katikati yetu. Njiwa tungitosha wapi? Kama kuna manabii wa uongo ambao wanakuambia hautasamehewa bila kutoa pesa, utawaambia damu ya Yesu nashinda pesa, kwa maana Kristo akisamehe anasamehe wala akumbuke tena. Ingawa wewe ulikuwa mwenye dhambi, ukiingia ndani ya Kristo Yesu atabadilisha historia yako na kesho utakuwa mtu wa ajabu. Mara mingi nashangaa na watu ambao wanashitai sana kwa Wakristo. Ni vizuri kuwa Mkristo. Unapoongea na mpagani usimtukane mpagani. Inawezekana labda present ya mpagani leo ndio ilikuwa passé yako ya juzi kwa maisha ya zambi. E pourquoi pas futur yake isikuwe sa présent yako. Mwenye iko na maisha ya mwanadamu ni Mungu peke yake. Hatukufanya hii mkutano hapa ili tujae kiwanja hiki, lakini roho moja iliyopotea imrudilie Kristo Yesu. Kwa hiyo hata dunia inakuhukumu namna gani, ukijitoa kwa Yesu magharibi ya leo, atakukaribisha na kuandika upya kitabu cha uzima, na mbinguni kutakuwa shangwe na vigelegele kwa sababu yako, kwa maana Kristo Yesu ni kuhani mkubwa. Ni kuhani mkubwa, na alitimiza kazi ya makuhani. Sababu ya Kristo ya tatu kuja duniani ni kutimiza unabii wa Isaya. Kitabu cha Isaya sura 9 mstari wa 6. Isaya anasema hivi, kwa ajili yetu mtoto atazaliwa. Hebu sikia, kuna kitu hapa. Na aliposema kwa ajili yetu mtoto atazaliwa, labda mtu aliyekuwa karibu yake alimwangalia Isaya na kaona miaka ya Isaya akafikiria labda kesho yake atatokea, kwa sababu anasema kwa ajili yetu, hata wewe Isaya uko. Watu walishangaa kuona Isaya anakufa na wakaanza kujiswali mingi. Alisema kwa ajili yao na Isaya alikuwa miongoni. Kwa nini Isaya amekufa? Manake labda Isaya ni nabii wa uongo. Kama ingelikuwa ni Bukavu watu wangeongea namna hii. Kwa sababu amesema kwa ajili yetu, amejiweka ndani ya neno hii yetu. Na Isaya akakufa. Na alipokufa Isaya akazikwa. Na anapozikwa wakati zile paradiso haikukuwa juu, paradiso ilikuwa chini. Na miaka elfu ikapita. Nabii alikufa, lakini unabii hauwezi kufa. Ilibidi Kristo akubali kuvaa mwili, azaliwe na Mariamu, afike hapa chini ya jua, isitoshe apigwe, baada ya kupigwa akufe, na baada ya kufa aseme imekwisha, lakini ashikutani aende kule chini fasi kwenye wakina Isaya waliendaka, wakina Abrahamu waliendaka. Nafikiri alipochomoka kule chini akamwona Isaya, labda Isaya aliambia watu, nilitabiri kusema kwa ajili yetu Kristo atazaliwa. Ingalao miaka ilipita, lakini ile neno ya kwa ajili yetu inatimia leo. Na ile siku maandiko nasema makaburi kapasua kinywa, nao wakina Isaya wakapanda, wakina Ibrahimu wakapanda, na unabii ukatimilika. Na mtabiria mtu mmoja kwamba Mungu akisema jambo hakuna kitu kinachoweza kuizuia. Ingalao miaka na masiku ipite, lakini Mungu akiongea anaongea. Ingalao maadui kuwa wengi, Mungu akiongea anaongea. Ingalao madharau ya watu, Mungu akiongea anaongea. Mungu akisema utapona leo, hakuna formule, hakuna tekniki ya uponyesha, hakuna mishware juu upone. Jina la Yesu yatosha ili kwamba yule aliye ndani ya kaburi na akuwe mzima. Bwana akiongea utainuliwa, ingawa haujasoma wala hauna wazazi, utainuliwa. Chuki ya watu haiwezi zuia ahadi ya Mungu isitimilike. Nguvu za kaburi haziwezi zuia unabii uliosema kwa ajili yetu isitimilike. Hata umezaliwa mjamaa maskini, wewe utakuwa mwanzo wa kuinuliwa jamaa yako. Hata umezaliwa na watu wabaya na laana, kwa sababu ya Kristo hapa maisha yako itabadilika. Ambia watu watatu, vinakwenda kubadilika, vinakwenda kubadilika. Ni miaka maelfu alitabiri Isaya, lakini hata hivi unabii ulitimia. Sababu ya ine kubwa iliyofanya Kristo Yesu azaliwe kwa ajili ya mwanadamu ni kwa sababu ya kuja kutafuta na kuokoa.
Kilichopotea. Hebu nipe masikio hapa, kuna vitu Mungu ataongea. Yesu hakuwa anakuja juu yetu. Yesu alikuwa anakuja juu ya kondoo wapotevu ambao ni Israeli. Sisi tulikuwa kahaba, lakini Israeli alikuwa mke wa ndoa wa Mungu. Mungu anapoambia Israeli usizini, ilikuwa ni wivu ya mume akimwambia mke wake usikwende kwa miungu mengine. Manake mimi na wewe hatungi kabisa okolewa. Alikuwa anakuja kwa ajili ya kondoo, akatugeukia sisi wana waliopotea. Aliyetabiri hii wa kwanza alikuwa Yuda. Yuda alipokwenda kutafuta kondoo na kukata manyoya ya kondoo, akakutana na kahaba mjia anaitwa Tamari, alikuwa anafunika uso wake. Biblia inasema Yuda akazini na Tamari na akampa ujauzito. Baada ya kuzini naye akampatia mkaba yake, akampatia pete yake na akampatia fimbo yake, vitu vitatu. Tamari alikuwa kahaba mjane, alikuwa anajitandia sura yake ionekane. Na baadaye safari ya Yuda haikuishia pale, aliendelea kwa zile kondoo zake. Na baada ya miezi mitatu Yuda akasikia kwamba Tamari mwalikazi yake ana mimba. Ukisoma Biblia vizuri, Yuda akasema ninahitaji mlete Tamari apigwe mawe. Na Tamari naye akasema nakubali kupigwa mawe, lakini mbele nikufe, mwenye hii mkaba, mwenye hii fimbo, mwenye hii agano ninayo ndiye mwenye mimba. Na Yuda akasema hapana, huyu mwanamke ingalao ni kahaba, lakini ana haki kumshinda. Kwa hiyo wasikufe kwa sababu mkaba ni wangu, agano nilimpatia ni yangu, na fimbo ni yangu. Na hii ikatabiri kwamba Kristo, simba wa kabila ya Yuda, atakuja juu ya Israeli, lakini katikati ya njia atamkuta kahaba ambaye mimi na wewe ni kanisa kwa leo. Atatuachia agano lake, ukweli wake ambaye ni mkaba, na fimbo ambao ni neno lake ambao ni Roho Mtakatifu. Na ile siku ya kihama tutamwambia Kristo, tulichunga ukweli wako, Roho wako tulimchunga, na tangu sasa tustahili hukumu tena. Na hii ndio sababu Yesu aliambia wale Wayahudi, makahaba na wanyang'anyi watawatangulia. Hajasema makahaba manake wale wambaraka wenye mabare sai. Makahaba ilikuwa ni sisi, tulikuwa hatuna heshima. Israeli kama bibi atafanya mafiere, lakini sisi makahaba tutaingia mbele ya Israeli kuingia paradiso, kwa sababu sisi ni kama kahaba Rahabu. Utaelewa kahaba Rahabu alipokea wapelelezi wawili, akawatia mnyumba yake, wakamwambia juu uokolewe, weka lukamba nyekundu kwa nyumba yako, na wakati wa hukumu utaokolewa. Na wapelelezi kazi yao ni kujua habari yote. Na kwa Agano Jipya wapelelezi wawili tulipewa sisi makahaba. Roho Mtakatifu anapeleleza sana, neno lake ni mpelelezi wa ajabu, na damu ya Yesu mfano ya kamba nyekundu. Hata wakati wa hukumu ikija, sisi kahaba ambao tuna wapelelezi wawili na damu ya Yesu juu yetu, tutaokolewa kwa shida ya dunia na tutakwenda kumlaki Kristo mawinguni. Yani alikuwa anakuja juu ya Israel, lakini leo anatugeukia sisi. Mwambie mwenzako, Kristo ni wetu. Kristo haiko wa Israeli. Ngozi ya mtu isikudanganye kwamba ni mzungu wala ni Marekani. Kristo ni wetu. Imeandikwa ni yule jana, leo na hata milele. Inafika wakati ambapo kiomboombo italisha Elia. Inafika ile wakati ambao ndege najisi italisha Elia. Inafika wakati ambao sisi mataifa tutapeleka mkate wa uzima Israel na tuwatangazie kwamba Kristo Yesu ndiye Bwana, ingalao mlimuua. Kwa hiyo vijana wenzangu, ndugu zangu wa Kristo, haiko wakati ya kulala kwenye dhambi, ni wakati wa kuamka kwa uamsho wa ajabu na tupeleke injili fasi ilitoka. Ile nyakati inafika, mwenye alikuwa anaiba mkate aanze peleka mkate. Kama wao walikuwa wanatulisha injili, ni wakati ya kurudisha injili kwao. Hatupaswi kuwaiga kwa kila kitu, tutamwiga Kristo ambaye ni mkate wa uzima. Inafika wakati ambapo mataifa waliopotea waamini kwamba Kuna watumishi wa Mungu walio hai na ahadi ya Mungu inakaa Kongo. Na hii aliyeifanya wa kwanza anaitwa Daudi, shujaa. Alipokuwa anachunga kondoo, simba na dubu walikuja wakaimeza kondoo, na Daudi akapanda juu ya simba na dubu akatosha kondoo ndani. Nafikiri kondoo yenye ilitoka mkinywa ya simba ilikuwa inabwate, na kama kuna kondoo yenye ingemheshimia Daudi sana ni ile kondoo yenye ilikuwa inabwate, kwa maana aliitosha mkinywa cha simba. Na anasema mtumishi wa Mungu Petro, adui yenu shetani kama simba angurumaye anatafuta mtu amumeze. Manake mimi na wewe tulikuwa mkinywa cha simba ambaye ni shetani, na Kristo mchungaji mwema zaidi ya Daudi akatutosha mkinywa cha simba. Na kuna wengine katikati yetu hapa ana vialama vya dhambi, akianza kuabudu Mungu atamwabudu sana, kwa sababu alitoka mkinywa cha dhambi na iko na materase kwa sura yake. Ndio maana maabudu yetu haiwezi fanana, kwa maana tulipotoka ni fasi tofauti. Watu ambao wana upendo kwa ajili ya Kristo ni wale ambao walisamehewa dhambi. Bwana asifiwe sana. Wale ambao dunia iliwaona hovyo ikawakataa, Kristo akiwarehemu dhambi wanamtumikia zaidi. Sababu ya nne ilifanya Kristo akuje kwa ajili yetu ni kushinda malaika mwenye nguvu kuliko malaika wote. Nipe masikio kidogo. Shetani aliitwa Lucifer na ni malaika na nguvu zilikuweko, lakini mauti ni malaika mwenye nguvu zaidi ya Lucifer. Shetani atapigwa, lakini adui wa mwisho wa kanisa ni mauti. Mauti ni malaika amefanywa wakati mwanadamu aliingia kwenye dhambi. Mungu akasema kufa, utakufa. Kazi ya mauti ilikuwa nini? Ilikuwa ni uchungu Mungu aliweka kwa mtu kama adhabu, ili kwamba baada ya kufa mtu arudie kwa mavumbi na kwa njia ya kurudia kwake. Mauti ukimfikiria kidogo ni malaika mubaya sana, na hapa nitavuruga akili yako kidogo. Mauti hakimbii hata kwa maombi. Mauti hakimbii hata kwa pesa. Mauti akipanga mlango kwako hata mkiomba. Ile kitu tunasema pepo ya mauti toka, ndiyo tunaweza kuiomba. Lakini mauti hajali maombi. Unaweza omba vizuri. Kwa maana Yesu aliingia kwenye maombi Getsemani, na nyuma ya maombi alienda kufa. Mauti hana mpango wa kusema ndaoa mwaka kesho, niko na mipango ya kuhubiri kesho yake, niko na mipango ya diploma. Mauti akipiga mlango kwako hakuna mtu anaweza kukataa. Mauti ajue konti ya banki. Mauti ajue maprojet yenye uko nao. Niliona garçon anafanya exeta na sana kufa leo, kesho kuna kia resultat alitoka wa kwanza kwa masomo yao yote. Mauti ya kujua, mauti ya yule mwenye alifanya mariage. Naona mtu anafanya mariage leo, anafanya accident, banazama kesho. Mauti ni malaika mwenye hana utani, hawezi kumfanyia mchezo kumwambia unajua mauti niko ndugu yako ndakupatia. Mauti akifika ajue fosete, ajue tai, hajue kuimba. Mauti angelikuwa na huruma angeacha lemoloto. Mauti angelikuwa na huruma angehurumia Idausa. Mauti hajue pesa zako, hajue maprojet yenye uko na. Mauti akikanyaga anafika. Na baada ya mtu kufa, ukiingia kaburini baada ya siku 4, kuna vitu vitatu vinaoza haraka, viungo vitatu. Kiungo ya kwanza ni kinywa yako inaanza oza, kiungo ya pili ni tumbo yako inavimba inapasuka, na kiungo ya tatu ni kiungo cha uzazi. Na vile vitu vitatu ukivimetrize na ungali mudunia, unaishi kwa furaha. Hivi sasa uko unavuma hapa na kaparfum unavala mzuri, lakini ukiingia kwenye mauti pale hakuna heshima, hakuna. Na jina yako inabadilika na heshima yako inaisha na unaitwa masikini. Sasa Agano la Kale, mauti hakuheshimia hata manabii. Mauti hakuheshimia hata Abrahamu. Aliwakamata wote akatumika mu ordre ya shetani. Manake mauti ni ange mwenye alidesobéir, aliasi utawala wa Mungu, akaenda mkaya Lucifer. Kuliko atumike mjina ya Mungu, akamia kwa Lucifer. Kila alikuwa anakufa, kuliko ampandishe kule, Mshusha kule Gehena. Wakina Abrahamu walikuwa pale, wakina Daudi walikuwa pale, wote unaowasikia. Ndio maana ukisema nitaiga dhambi za watu wa Agano la Kale, manake utakwenda pale. Wote walikwenda pale, na Kristo anaangalia mbinguni, kuzimu kuko Abrahamu baba wa imani, kuzimu kuko wale wakina Daniel manabii wakubwa, Isaya yuko kuzimu, na wanafungwa na nguvu za mauti, na hakuna negotiation. Mungu hapingake neno lake. Mungu alisema hivi, mauti hauna uwezo kwa mtu ambaye alishakuwa roho, lakini mauti una uwezo kwa kila anayevaa mwili. Ukiona mtu mwenye iko roho hawezi ua, lakini kila mwenye iko na mwili mauti unaweza ua. Na Yesu naye akaangalia mbinguni, nikibakia huku roho sitafikaka kule kuzimu. Or njia moja kwenda kuzimu ni kuitika nivale mwili, mauti aniue, kumbe nalipia transport ya kufika kuzimu kwenye watakatifu na manabii wako. Roho ambaye ni Kristo akaona mwili sina mwili, ataua nini? Iliomba Mungu apige kope na Maria ya kutafuta mwili. Hakuna mtu aseme amen. Iliomba Mungu atafute mwili kwa Maria, asiparamie mwili, lakini banegosie. Maria, umejaliwa neema kuliko wanawake wote, utazaa mwana. Maria anamwambia itawezekanaje wakati sina mume? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna kiko natafuta kimoya, ile mwili yenye wanauaka niko nao peswe, nikiivala atafikiri niko mwenzake mauti, kumbe ni kunilipia transport nende nifungule wale waliokufa kule kuzimu na niue nguvu ya kufa na mauti. Na akavala mwili, na siku alivaa mwili, shetani akaremarke akasema, kuko elema ya mubaya inafika. Akaingiza esprit ya mubaya mu Herode, watoto wote wa miaka 2 kushuka wanaume wauawe. Malaika naye akakuja naye akamwambia Farao, akamwambia Yusufu, ukikaa hapa utakufa. Vita ya kiroho haiko nguvu, vita ya kiroho haiko tu maombi, lakini vita ya kiroho ni strategy. Hautakuwa unasema yote kwa maombi inashinda. Wakati Yesu alikuwa pale, hata Yosefu angeliomba namna gani, wangelimuua tu. Walimwambia toka hapa ukimbilie Misri. Kwa nini Kristo anakimbilia Misri? Na maandiko nasema ole wake anayekimbilia Misri. Misri ni nyumba ya shetani. Ilibidi Kristo akimbilie Misri kwa maana shetani hata muwazia mnyumba yake. Uende kule ukimbilie kwa bata kuwazia. Ukikimbilia Yerusalemu batakuwazia Yerusalemu, lakini ukienda Misri hana mpango na kule. Uende kule Misri kwa maana wewe ni nuru inaongaa gizani. Wakachinja watoto wote wa mikoshi mikoshi. Hata nikwambie kama uko naishi leo una ahadi ya Mungu juu yako. Wale ambao walikuwa hawana ahadi sasa ni marehemu. Kristo akakaa kule Misri, baada ya mwaka moja na nusu akarudia. Wakati anarudia akaona nikikaramukia karamukia vya huduma na miaka ya enea ndahamishwa mbele ya wakati. Kumbe nigeuke kwanza mserema, nifanye distraction, nikwe tu sa mtu, shetani asikuwe na roma ya kujua kama niko mwa hii dunia. Akageuka peti Yesu mukartier wa mataburi na makesi. Lakini ahadi ya ukombozi iko juu yake. Labda leo mchimunda unaonekana mtu kawaida, lakini ahadi ya ukombozi iko juu yako. Ndio maana usidharau presence ya mtu, jua ujue promesse yenye iko nayo. Kila mwalifanya ubishi na Yesu alifikiri Yesu ni kawaida, kumbe ni mkombozi wa ulimwengu hii. Na miaka 30 ilipoenea, ikabidi Kristo aende kubatizwa. Na wakati alibatizwa, mbingu zikafunguka, Roho akasema, huyu ndiye mwana wangu mpendwa wangu, msikilize. Baba anaongea mwenyewe. Yesu akaangalia akasema, vile tu ananishuhudia vile, manake vita inaanza. Roho akamuongoza jangwani ili kwamba ajaribiwe na shetani. Siku ya kwanza yupo pale, siku ya pili yuko pale, siku ya tatu yuko pale, siku ya nne. Shetani juu ni mkaramusi, akakia na ile makaramusi yake, akauliza Yesu hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu. Unajua maana kama wewe? Maana mimi na dote na wewe juu niliua watoto wa miaka 2 kushuka. Sasa wewe siko si.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe ikuwe mkate. Angalia, Adamu wa kwanza alishindwa kwa mtihani wa kukula tunda na iko ndani ya bustani. Adamu wa pili yuko ndani ya jangwa, wanamletea jiwe aigeuze mkate. Ile ile mtihani ya kukula yenye alipigaka nayo yule Adamu. Adamu mwenye alikuwa bandi mwenye iko na chakula yote na akakula tena tunda, lakini Adamu wa pili Kristo mwenye iko mnjaa akamwambia mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa neno itokayo kinywani mwa Mungu. Kama ulioneaka ule, mie hawezi nionea. Ndageuza ye jiwe kwe mkate, na dunia ishabomoka, iko na lazima ya jiwe ya fondation. Mkate itakuwa fondation namna gani? Mie niko jiwe, siwezi geuza mission yangu niiregeze ikuwe mkate. Mtu haishi kwa mkate, bali kwa neno itokayo kinywani mwa Mungu. Na akamwangalia akasema, utakuwa shindikana we. Akakamata Yesu akamweka juu ya hekalu, akamwambia, unaona kule chini, jitupe, imeandikwa malaika watakukamata hata hautajikwaa. Yesu akaelewa kwamba shetani ni nabii mjinga. Alipomweka juu ya hekalu alitabiri kwamba kanisa ambayo ni mwili wa Kristo ilikuwa haina kichwa. Kuweka Kristo juu ya hekalu utabiri kwamba kichwa cha kanisa kinafika sasa. Yesu akamwangalia akamwambia, usimjaribu Bwana Mungu wako, ile mpango sina. Adamu wa kwanza alishindwa juu aliitika bibi yake aongee na shetani, lakini Adamu wa pili ambaye ni Kristo hataitika kanisa yaongee na shetani. Yeye peke aliongea na shetani na akamwangusha shetani, na mwisho akaanza kazi zake. Ikafika wakati ambao anakuwa na hamu ya kukufa. Yesu anakuwa anasema sema, njoo vile ndakufa kisha siku tatu nafufuka. Petro akamwambia, jiheshimie kidogo, mipango ya kukufa tosha katika jina lako. Kufa hautakufa. Unaya maana ile miaka 3.5 na kutumikia hautayapokea. Unataka kufa, kufa haukufi, tuko na wewe hapa, hakuna mtu kufa hapa. Na Yesu akamwangalia Petro akamwambia, ondoka wewe shetani. Yesu kunaingia maombi Getsemani. Sasa nakia mkamata Petro akaona garsomo masikio akabambi. Petro akasema kwanza umo na kiombe ajue nitahamisha lisikio ili kwamba elewe tuko nani. Katosha kisu akamisha lisikio ya ndugu Malko. Malko akagusa hapa, retroviseur ilienda, haiko tena. Damu iko navuya. Na hapo ikabidi sasa Kristo asogee. Akamate ile lisikio aibanishe bila super glue. Jua ambia wanadamu kwamba mimi ni muumbaji wenu. Hata kama mnakia nifanyizia mizaa, niko muumbaji. Hasingi kata lisikio ya Marko, jina ya Marko hatungi ijuaka hata. Mateso ya maadui yako kwako itafanya jina yako isemewe siku moja na upate kuheshimika. Yesu alikuwa hana mpango ya kuponya yule kipofu kwa Yohana sura 9. Alikuwa hana mpango, alikuwa anapita tu, lakini wanafunzi wakamwambia Kristo, ni huyu aliyefanya dhambi au wazazi wake? Yesu akasema hajafanya dhambi huyu, iko hivi kwa sababu kazi ya Mungu ipate kutukuka. Akachukua matope akaitia kumacho, akamwambia wende unawe Siloamu. Wakafikiri ni matope, kumbe ni pièce de rechange. Kikilumbaka mtu ni matope, akamwongezea pièce de rechange anawe Siloamu. Yesu asingeliponya huyu kipofu kama wanafunzi wasingeuliza swali. Wakati mwingine matusi ya watu kwako inafanya Mungu akutendee na hana mipango ya kukutendea. Kadiri watu wanaongea mabaya, wanamkumbusha Mungu akutendee. Usikatale kuwa na maadui, bakwetu sana maadui, na Mungu atakuweka juu tena juu. Hakuna mwenye aliinuliwa na watu wasimchukie. Kila mwenye aliinuliwa lazima maadui watokee. Ndio maana ukisikia mtu anaongea ongea anatukana mtu sana, wewe mwangalie tu kiatu chake, utampatia sheria. Na Yesu akasema ndakufa, walibana Yesu, piga Yesu, tesa. Sina muda mrefu pale. Na alipofika Goligota akalomba mai, wakampatia sifongo na ujao siki, kisha akasema mikononi mwako Baba naweka. Manake shetani hana kazi na roho, hakugusa roho. Mauti hawezi gusa roho, aligusa mwili akafanya mzaa, kumbe analipia tikia kwa kukutana mkaya hapo bila kujua. Yesu akashuka akafika akamwambia mauti kuya hapa. Tangia uliendaka ni siku mingi sana, nipe fungulo haraka.
Nafikiri Lucifer alimwambia ulimletea huku nini? Akasema si alikuwa na mwili. Oro kila mweko na mwili lazima nimfikishe hapa. Alikuwa na mwili. Leta fungulo. Yesu akafungula makaburi, ikatoka amo watakatifu wote wakatoka kumakaburi wale wote. Nafikiri Abrahamu angimwambia shetani, ulituonea miaka, mkuu wako yanakuwa mwenye haiko mwenzako. Na Kristo akatoka na makaburi yote ikawa wazi. Yesu hapa akafanya zaidi ya Eliya. Eliya alipopanda akamwacha Elisha chini. Elisha naye makaburini, wakati anakufa mifupa yake ikafufua watu, lakini yeye mwenyewe yuko mkaburi. Lakini Kristo yeye watatu, yeye ilibidi yeye akufe, afufuke na afufue waliokwenda, kwa sababu yeye si kama manabii wote. Na ni pale nguvu za mauti zilishindwa. Hata leo ukifa umelala na paradiso utakwenda kama uko ndani ya Kristo Yesu. Na anasema Paulo, ndugu zangu, msihuzunike juu ya watu waliolala mautini, kwa maana sisi hatukufi, tunasinzia ili tumlaki Kristo wetu mawinguni. Mkristo aliyekufa mwenye iko paradiso anashinda Obama mwenye iko Maison Blanche. Hakuna mtu aseme amen. Mkristo aliyekufa na yuko paradiso anashinda Obama mwenye iko Maison Blanche. Kuna mwanadamu yuko hapa na zambi, kumbe alikufa yeye ndani ya zambi kuliko Mkristo ambaye yupo pale. Ndio maana anasema Paulo, kufa kwetu ni faida na kuishi kwetu ni Kristo, kwa maana Kristo Yesu alishinda nguvu za kifo na mauti. Ambia watu wawili, mauti haina kazi, mauti haina kazi, haina. Na mimi nakwambia hautakufa hii siku, utazeeka wewe, utazeeka sana. Hautakufa na ile miaka, hautakufa na uyakawia. Hautaenda mbinguni kijana. Mbinguni hakuna vijana, ni wazee 24. Zeeka kwanza ukuwe 25 ndio uende. Zeeka sana. Mauti haina kazi. Mimi siende mbingu sasa, nitahubiri injili mpaka nihakikishe watu walio ndani ya dhambi wanamfuata Kristo Yesu. Vile tu Kristo ameniokoa kikweli, nitaitangaza mpaka sauti ya mwisho. Sitaki niingie mbinguni saa escrow. Sitaki niingie mbinguni bila trace. Mnakuwa mnahubiri juu ya hawa ni wakina nani na mnasema watakatifu. Ile ni neno ya madharau. Sitaki niingie mbinguni mwa wakina nani. Nataka niingie mbinguni mwa shujaa. Malaika atauliza wakina nani ae, atauliza vile ae juu ya Abraham wala juu ya mtumishi wa Mungu mchungaji Kabunga wala pastor Bailo. Hapana, kuna watu ambao walitikisa dunia mpaka malaika wanatuzunguka, nikiingia mbinguni wanavula saruti. Lakini wakina nani ni wale ambao waliingia mbinguni chupuchupu, walichomoka tu. Malaika anasema hawa nao waliohubiri injili hatuone hawa, mashujaa tuwaone hawa, waliojenga makanisa. Weka mkono juu, sema siko akina nani, niko shujaa, niko shujaa. Mtu mmoja mpe Yesu makofi na vigelegele, vigelegele. Mimi siko miongoni mwa wakina nani, jina langu limeandikwa pale na malaika wanapiga kambi kunizunguka. Na muzambi namo muko wakina nani? Na muzambi kuzimu wataita liste Michael Jackson anachomoka. Kofi kama hata uko kaka. Pepe Kale, Mobutu. Kisha unashangala liste inaisha na ya kuita. Kisha mapepo inaambia shetani aba nabo. Aba. Kisha wanakuuliza ndugu, na wewe ulikifa nini? Oh, nilikuwa mkuu ya Akanzairi. Unakifa nini? Dunia hauna kitu. Unakosa mbingu. Omwe mtu akose dunia hii, azaraulike hapa, lakini amlaki Kristo mawinguni. Heri mtu aonekane afae hapa, lakini aingie pale. Hakuna mtu aseme amen. Kristo Yesu alishinda kifo na mauti. Na maandiko yanasema kwa Roma sura 8, wala hakuna hukumu Tena na nguvu za mauti kwa wale walio ndani ya Kristo. Siwezi kukemea pepo ya mauti, kwa maana dhambi haiko kwangu. Maandiko nasema mshahara wa dhambi ni mauti. Hata mauti ina heshima kwangu. Kifo ya mchaguliwa na kifo ya mpagani haiko sawa sawa, haiko sawa sawa. Hata mauti anaheshimu watumishi wa Mungu. Na watumishi wa Mungu wanakaribia kufa, hawakufe rafla, wanasaza kuongea. Hapana kusema alilungulia mnyumba na kaenda. Sitaki kulungua. Ndio maana sitaki kumwambia Mungu unichagulie gari inaonifaa. Inaonifaa ikuwe ya mzuri, hapana gari sasa gari ya kwenda pasi kasi. Lazima kufa ya mzuri ni kufa nimezeeka na roho yangu iko sawa sawa. Ambia watu watatu, sitakufa kifo kibaya. Sikufe kifo kibaya. Sikufe kifo kibaya. Kifo cha dhambi sikufe. Kifo cha walozi hautakufa. Kifo cha wachawi hautakufa. Kifo ya maaksida hautakufa. Kifo ya mauaji hautakufa. Utakufa ukiongea. Haleluya. Sababu ya tano, ya sita iliyofanya Kristo akuje ni kwamba aturudishie mamlaka ambayo Adamu wa kwanza aliyoipoteza na airudishe bustani kwetu sisi. Hebu nipe masikio kidogo. Biblia yangu inasema wakati Adamu alifukuzwa alikuwa ndani ya bustani na akatoka. Bustani ni mahali pa ajabu. Akaenda yupo anahangaika hangaika kule. Na Kristo alipofufuka hakufufukia mkartie, akafufukia ndani ya bustani. Soma Biblia vizuri, Yohana 2 mstari wa 15. Akafufuka ndani ya bustani. Maana yake nini? Kama yule aliyefukuzwa ndani ya bustani. Lakini mimi Kristo nafufuka ndani ya bustani ili mamlaka aliyoipoteza ya kutawala ninyi wa Pentekoste muipokee na muanze kutawala. Kwa hiyo nakutangazia kwamba kote kutafika utakuwa unatawala. Mtu asikutabirie kwamba mwa hii nyumba mko manyoka toka, unamwambia mimi sitatoka mwa hii nyumba ni yangu, nyoka itatoka katika jina la Yesu. Mtu asikwambie kwamba mwa hii kartie mko balozi watakufa, mwambie hakuna mlozi zaidi ya mlozi niliye naye, balozi watashindwa katika jina la Yesu. Na pana mtu mmoja anambia kwamba ile stadi inajaa mapepo, msiende pale. Nikamwambia tuna nguvu za kukanyaka nyoka na nge. Mungu anakwenda kukufanyizia ishara kwa sababu mamlaka ni ya kutawala. Hauna haja Mungu akufungulie milango. Hatafungua milango, ataangusha kibambazi. Walifunga milango ya Jeriko akamwambia mkaze sana, lakini nitaangusha kibambazi. Waliobloke maisha yako waibloke tu, lakini magharibi ya leo ni kibambazi njoo itaanguka. Walifikiri wakifunga milango ni sawa, kumbe wanaombesha ukuta wao. Hakuna mtu aseme amen. Weka mkono juu, sema nitatawala. Hey! Na mkazi utatawala, na msoko utatawala. Mwenye iko na kutukana, iko na kufanyizia publicité juu franga ya kwenda kuradio hauna, acha avumishe jina yako ijulikane, kwa sababu wewe ni shujaa na utatawala. Acha niambie mtu mmoja kwamba wewe uko nyota ya jamaa yako, na nyota haiwezi angaa kama hakuna giza. Lazima giza ikuwe nyota iangaa. Lazima uzaraulike juu heshima yako ionekane. Lazima watu waongee mabaya ili siku moja waone kwamba uko shujaa. Utatawala, msoko utatawala. Inafika wakati yenye na watakaotawala nchi utakuwa Wakristo. Hapana wakati ya kutawala nchi kwa uchawi, haiko wakati. Hapana wakati ya kuchanga injili na uchawi. Na hii nimemwambia mtu mmoja kwamba nitakufa mpaka kizazi changu, siku nitagusa dawa kwa injili, Mungu aniangamize ile ile siku. Kila anayegusa dawa hata kuwe mtawala wa nchi amelainiwa. Na itafika kile wakati ambapo kila atakayegusa dawa Mkongo atakuwa na kufia kwenye kiti pale pale, kwa maana Kongo ni nchi takatifu. Wakristo, itafika wakati ambapo tutatawala. Mamlaka tunayo ya kuombea pepo na pepo anatoka. Mamlaka tunayo na ilionekana. Nilisikia ushuhuda ya ndugu mmoja alipona hapa, kilema wa miaka 14 hatembea, alishuhudia kule neno la uzima, na anasema walikuwa wanamkata mguu miaka 14, lakini juzi alitembea hapa, sasa leo ni mtu mzima.
Hakuna aliyemgusa, haiko Tikiko, haiko jina ya Tikiko, ni jina ya Kristo aliye hai iligusa maisha yake. Sasa kilema yupo anatembea, kwa maana mamlaka tulipewa. Wakristo wa Bukavu, mwache kuchafula jina ya Yesu. Kila kitu cha muujiza au ni vya kuzimu. Shetani hana uwezo wowote. Kristo yuko yulu ya kila kitu kile. Hatuna tu Mungu wa kusema, tuna Mungu pia wa utendaji kazi. Bukavu kenye mtu aiye manake akikuwaki. Francais ya ujue manake ni shamo. Venye wanafanyaga manake ni ya kuzimu vile. Hatuko tunamuona sawa. Hatuwezi onana sawa juu hatuko sawa. Kwenye Mungu alitiaka ukukuwaka, hata Yesu wangu aliitwa Beelzebul, lakini kila goti inakunjwa na ulimi unakiri kwamba Kristo Yesu ni Bwana. Kila atakayechafula huduma amelaaniwa. Mungu akitaka inua watu bakuzimu wale, au tate yako njoo kuzimu. Uwezo gani shetani anayo? Na hivi niko nahubiri hapa na unabii kusema utakapomaliza watakuchafua. Basi nikasema basi hakuna problem. Nilikomala kwa matope ya Bukavu, nilisomea kwa roho ya Mungu, nishazoea kuchafuka. Lakini Kristo achafuke. Na mbegu atole tupia kwa mavi ya mbuzi, kama ni mbegu itageuka mboleo ya kuota. Hata uchafule mwaiko na ahadi ni mboleo ya kupanda na kuendelea mbele. Ingelikuwa maneno ya watu njoo iko na nguvu kama hatukuwake tena. Wanapokusema Mungu anakuweka juu, wanakutukana anakuweka juu. Baadhi yako watagonjwa AVC. Mungu atakuinua kwa macho yao na atafanya karamu. Kuna mtu alifika anasema mkutano ya siku 3 ndio inakuwaka, ya siku 7 ya kuwaka, hawataweza. Nikamwambia kama Mungu wako ameshindwa, jaribu wetu bado anaweza. Mungu haiko wa siku 3, Mungu haiko wa siku moja. Iko utukufu juu ya utukufu, heshima juu ya heshima, nguvu juu ya nguvu. Kenye wazazi yako wakufanyaka, wewe utakifanyaka kwa sababu Kristo yupo kwako. Kristo yuko kwako. Kuna mtu aseme amen. Mamlaka yote tumepewa. Mkristo ana haki ya kulala vizuri bila kulota mbaya. Unaingia kwenye kitanda chako unalala vizuri bila kulota mbaya. Mkristo ana haki ya kutembea kama tajiri hata kama hana pesa, kwa maana ahadi ya kuinuliwa anayo. Mkristo ana haki ya kusaidia taifa lake lote, kwa sababu Mungu akikuokoa anakufanya njia. Wakati walifungua bahari ya Shamu, waliweka fimbo, bahari ya Shamu ikafunguka. Kilichofanya bahari ya Shamu ifunguke ni fimbo ya Musa, na pia Esther mfalme akamnyoshea fimbo. Si kwamba kwetu malkia, lakini fimbo ikapasula Esther ageuke njia ambayo jamaa yake itaponea ndani yake wakati wa Hamani. Na Kristo Yesu ambaye ni mtu wa uzima amenyoshewa kwako kwa njia ambayo taifa yako itapita ndani yako wakati ya mateso. Kwa hiyo pana mtu ambaye ni mtu njia. Ukifanya naye kufuli unafunga njia yako. So mamlaka yote tunayo. Kufanya miujiza haiko kukua nguvu, haiko upako, haiko upastere. Fanya miujiza ni ahadi ya kila aaminie. Ishara hii itafuatana na kila aaminie. Kwa hiyo usiogope mtu wa miujiza, kwa maana hata wewe inawezekana ufanye miujiza. Atendaye miujiza hapa haiko mtu, lakini Kristo aliye hai. Na wewe ukiokoka, ishara zitafuatana na wewe. Tasa kuzaa miaka inawezekana, sida kupona inawezekana. Nimehubiri kwa kanisa, mchungaji Mazina yuko hapa. Tumehubiri yako siku 17 ya semina. Mchungaji hata simame hapo kwa kanisa. Siku 17 ya semina, zamani sana. Na mzee ambaye amenifaa sana. Na kulikuwa mama ambaye alikuwa na mimba, alikuwa anazala na operation kila siku mara 4. Na wakati ya maombezi, tunafanya maombezi, akasikia kuna kitu kinamtembea mtumbo. Kumbe ilikuwa ni nyongolo walozo walimtia mtumbo. Na nyongolo ikamtoka, nyongolo inaonekana, akaitosha kwa kiungo cha uzazi. Mkanisa akaanza kuikanyaga. Mchungaji akaniambia kuna mtu nyongolo inamtoka hapo. Na alikuwa na mimba ya miezi 9. Kulunguza nyongolo, akaenda kuzaa mtoto anaitwa Gabriel. Mpaka hivi mama alizaa, nyongolo ilimtoka, walozi walikuwa wanamweka. Hakuna mtu alimkaribia, lakini kulikuwa upako ambao haukuwa wa kawaida. Kulikuwa binti ambaye alikuwa na sida na iko na fiancé na ya mwambiaka mwa ile kifukutu tu.
Akaniambia nina imani kwamba mimi napona sida. Alipokwenda kupimisha akanipigia simu, baba, ukimwi ilitoka, Mungu aliondoa. Nikaamini kwamba yote yawezekana kwake aaminie. Mungu bado yuko kwenye kazi. Mungu yuko kwenye kazi. Mungu yuko jikoni. Kwa mkutano wa leo Kristo yuko jikoni. Ukijiweka tayari, muujiza wako unawezekana, kwa maana mamlaka ya kutawala tunayo. Sababu ya mwisho wale ya saba ni kuhamisha ufalme wa mbingu duniani. Ni kuhamisha ufalme wa mbingu duniani. Mathayo sura 6, Yesu yupo anasema ufalme wako uje. 33 ya Mathayo sura 6 anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidiwa. Acha niongee kwa dakika 5, labda Mungu atakubariki. Hatuko shibo fasi moya. Niambilie mwenzako vile hatuko shibo fasi moya. Na hatuko fasi moya. Tunaweza kuwa mwa Bukavu, lakini kuko mwingine mweko mfalme wa Biblia, lakini kuko mfalme wa Kadutu. Sasa hata mko naye Kadutu, magonjwa ya Kadutu haina kazi kwake, kwa sababu yeye yuko mfalme wa nani? Mfalme wa mbinguni. Hata kama Kongo utaingia mo crise, lakini mtu yuko mfalme wa mbinguni hajali mambo ya Kongo. Ndio maana watakapopanga kuua watu wa Bukavu, we hautaonekana, kwa maana uko mfalme wa mbinguni. Na maandiko nasema kilicho mikononi mwangu hakuna wezae kukipokonya. Labda na wewe uko magharibi leo hapa ungelipa tikia kuingia mfalme wa mbingu. Watu wasikwambie kwamba kwenda Ulaya ni muujiza. Mtu asikwambie kwamba kwenda Ulaya ni kuinuliwa, kwa maana hata watu wa Ulaya wanakula vumbi barabarani hapa. Muujiza ni kuingia kwenye ufalme wa mbingu. Ukiingia kwenye ufalme wa mbingu hauhitaji mavazi, kwa maana mtoto wa mfalme mavazi ni haki yake. Hauhitaji magari. Imani ya Mkristo ya kwanza hapana miujiza, lakini ufalme wa mbinguni. Ukiingia kwenye ufalme wa mbinguni unakuwa mtoto wa mfalme, unakuwa juu tena juu sana. Na walituambia mfalme mmoja aliprêter serment, na wakati anaprêter serment alikuwa na marafiki wake wawili, akawaambia hivi, leo na prêter serment, lakini munilombe ke munataka nawapatia. Mmoja akasema nipatie $50,000 niko nao pesa. Mwingine akasema usinipe pesa, lakini sasa uko na prêter serment, uniitikie nikitu kusemea masikio. Sikulombe vingine, nikikusemea tu masikio mbele ya watu najisikia sawa. Basi wakapana $50,000. Ule mwingine sasa mfalme kuna prêter serment sema sema, akachomoka kule chini kuna dunda. Akaambia ba escort mnipe njia, alisha kama mimi nakuya. Ba escort akawaangalia mfalme akamwambia mwache akuye. Akafika umasikio, akamwambia hata kitu. Akamwambia tu niko rafiki yako. Akarudia kukiti. Ile tu ikala kukiti pale, madosie yote ya kupelekea mfalme. Kila mtu anakuwa anamwambia wewe ndio unaongea naye kwa masikio, maana yake mko marafiki wa ajabu. Kamata hii dossier na kupatia hata $500,000. Kukuwa rafiki wa Yesu inatosha ili usaidie mataifa yote. Rusha makofi kwa Yesu, sema niko rafiki yako, niko rafiki. Kwa maana Bwana alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee. Kama alitoa mwana wa pekee, yani ukipokea mwana wa pekee naona kuwa wa pekee, unaolewa nyumba ya kipekee, unapata nyumba ya kipekee, gari ya kipekee, huduma ya kipekee, baraka ya kipekee, kwa sababu ulipokea mwana wa pekee. Kila aliyepokea mwana wa pekee hana huduma za kuigaiga, ana huduma ya kipekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima, uzima, uzima wa milele. Leo ukimwamini Kristo una uzima wa milele. Hata tukifa tunaingia paradiso. Fasi ya raha, hakuna magonjwa, hakuna shida, hakuna mihali. Dunia hii haina furaha. Kuna siku nitakuhadisia habari za pale. Utakapokwenda pale utakumbuka mkutano, utasema hakika Kristo uko wa ajabu. Pana maisha mengine baada ya hii. Tuzaraulike leo, tutukaniwe leo, tusingiziwe leo, lakini siku ya mkutano mkubwa itafika, mataifa yote watakuwa pale, na utavikwa taji ya uzima na utafurahia imani ya Ukristo. Hakuna imani bora kama imani ya Ukristo. Imeandikwa kila goti ikunjwe na ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana.
Toka muimani ya masanamu, toka muimani ya hovyo hovyo, toka. Muhammad ana nguvu, Muislamu ana nguvu, Maria ana nguvu. Si hatuna Mungu mama. Maandiko nasema baba yetu uliye Mungu angelikuwa mama kasha kufa na tansio zamani, juu mama akao yake na kukufa na matansio, lakini Mungu ni baba ambaye anastahili cheo kile. Kwa hiyo hatuna lazima ya kusema Maria utuombee sisi wakosefu. Hapana, pazia ya hekalu iko wazi. Magharibi ya leo ukiamini una uzima, tena uzima, tena uzima tele. Yesu akiingia ndani yako shida inatoka, akiingia ndani yako magonjwa inatoka, kwa maana mwili wako ni hekalu ya Roho, na hata ikala mwhekalu ya magonjwa, mwhekalu ya laana, akiingia tu anakupa uzima, tena uzima tele. Hata tukigonjwa, nguvu ya matumaini ya kuishi tunayo, kwa sababu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Tuima sote kumwomba Bwana magharibi ya leo.